Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Mtazamaji, hii ni Kismaty TV, karibu. Jina langu ni Pasco. Leo tuna taarifa kutoka kwa msemaji mkuu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo Daktari Hassan Abbasi ambaye ni msemaji wa serikali amebainisha kupitia ukurasa wake wa Twitter kuwa serikali inatarajia kuleta mabehewa na vichwa vya treni vipatavyo 1400 ambavyo vitakuwa vinatumia umeme. Hayo yamebainishwa alipokuwa akizungumzia tukio la uungwaji wa reli ya treni za umeme Standard Gauge Railway, kuunganishwa kwa vipande vya SGR na kufanya reli hiyo kuwa moja kutoka Morogoro hadi Dar es Salaam iliyofanyika Aprili mwaka 2019 katika kijiji cha Soga mkoani Pwani na kuhudhuriwa pia na Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Mhandisi Isack Kamwelwe. Waziri Kamwelwe alieleza kuwa ifikapo mwezi wa 7 mwaka huu mkandarasi wa reli hiyo ya shirika la reli nchini TRC wataleta vichwa vya treni ya umeme kwa ajili ya majaribio kwenye kipande cha reli cha kilomita 30.
Mradi huu ni wa kwanza, ni wa aina yake, na ndio maana tumeweka watumishi wa Tanzania wa kutosha. Nilichokuwa nawaambia wahandisi hawa, tuna wahandisi wa umeme hapa, tuna wahandisi wa civil walikuwa wanatengeneza tuta, tuna wahandisi wa mechanics, tuna mafundi welder kama walivyo hawa. Kwa hiyo kila mmoja kilicho kipya ajifunze. Leo tumeshuhudia wote na nimezindua sasa kuunganisha sasa zile reli kwa umeme. Zinaunganisha kwa kufuse hii reli yenyewe ambayo ni chuma cha steel. Hatuchukui material nyingine yoyote, lakini yenyewe inakandamizwa, inachomwa na inajiunga. Kwa hiyo chuma ni kile kile. Kwa hiyo uungaji huu umefanyika ni kwa mara ya kwanza katika nchi yetu, na naweza nikasema ni mara ya kwanza katika East Africa. Tunajua kwamba ni flash butt welding. Tuna imani kwamba kazi hii itakamilika kutokana na mikataba ilivyo, na niwaambie tu kwamba nitawaita mwezi ujao mapema sana, tutakuwa tuna saini sasa mkataba wa kuleta mabehewa, vichwa vya treni pamoja na mabehewa. Lakini tutafanya majaribio mwezi wa 7. Kuna kichwa kinaletwa cha treni ambacho kitatumia umeme, ndio tunataka tukamilishe kama kilomita 30 hivi, tuje tufanye majaribio. Kwa hiyo tutawaita tena ili Watanzania waone kwamba alichokuwa na kisema Mheshimiwa Rais alikuwa yuko serious na ametumia fedha kodi ya Watanzania. Mjivunie reli hii mmejenga, ni wenyewe kwa hela yetu, hatujakopa, hatutakatwa fedha ya aina yoyote.
Mradi huo mkubwa wa ujenzi wa reli ya kisasa ya Standard Gauge unaendelea hivi sasa, na reli hiyo itaanzia bandari ya Dar es Salaam hadi mji mkuu wa Dodoma na baadaye hadi nchi za jirani kama Rwanda, Burundi na DRC Congo. Jina langu